Yes, mambo vipi watu wangu wa Jamjicho Online TV. So kama kawaida tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea ma news, ma info mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea ku happen. So kitu ambacho nataka nikufahamishe ni kuhusiana na kijana ambaye kwa sasa of course anakuja kwa kasi na watu wanatabiri huenda akaja kufanya kazi na watu wakubwa sana, hususani watu wanaojihusisha na industry ya muziki. So kabla ya yote, kwanza nikukumbusha ambacho unatakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umekwisha subscribe, na kwa taarifa mbalimbali pamoja na matukio tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanatokea unaendelea kubaki kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizo. So tunaenda katika story yetu moja kwa moja. Mtu ambaye tunakuja kumuongelea leo hapa au kumwangalia hasa sanaa ambavyo jinsi anataka kuipeleka mbali ni kijana mmoja ambaye anaitwa Noel. So Noel, watu wanatabiri kwamba muda sio mrefu atakuja kuanza kufanya kazi na wasanii kutoka katika mataifa tofauti tofauti, ambapo huyu kijana anajihusisha na masuala ya stylist, yani ni modo ambaye ni modo wa kiume. So anaonekana kufanya vizuri, hususan ni mtu ambaye anafanya kazi sana na Diamond, na hata ukiangalia kwa sasa hivi ngoma ya Diamond Platnumz ambayo imetoka hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Jeje, Noel amehusika kwa kiasi kikubwa sana na ameplay part kubwa, na hata ngoma ambayo imepita muda sio mrefu ambayo ni ya Diamond akiwepo na mpenzi wake Tanasha Donna, Noel pia mule ndani yeye ndo alosimamia mchongo mzima, hususan katika swala zima la stylist, jinsi ya kudesign, watu wavae vipi, nini kifanyike. So ni mtu ambaye anafanya vizuri katika tasnia yake ya masuala ya umodo. So tunajua kuna mamodo wengi ambao pia bado wanafanya vizuri lakini bado hawajapata platform. So lakini Noel inaonekana atakuja kuwatoa wenzake, maana inavyosemekana pia kuna baadhi ya wasanii wakubwa wakubwa kutoka Afrika Magharibi wameshaanza kumtafuta Noel ili waweze kufanya naye kazi. So info zilizopo ndo kitu kama hicho. So chengine ambacho Noel anajaribu kufanya ni kujaribu pia kuwafungua watu, maana watu walikuwa wanachukulia labda masuala ya stylist hususan umodo, hususan kwa watoto wa kiume au kwa wanaume ni kitu fulani yani cha kushangaza, lakini mchizi anachojaribu kufanya ni kujaribu kuwafumbua watu macho kwamba nini ambacho wanafanya, na ilikuwa ni vigumu sana mwenyewe anakuambia watu kuweza kumuelewa, maana alivyoanza watu walikuwa hawamuelewi elewi hasa huyu jamaa na nini, yani nini zaidi ambacho anahitaji kufanya, lakini mchizi saizi anaanza kuwafumbua macho, na hata tumeona ngoma ambayo ya Jeje imetoka hivi karibuni, Noel amefanya vizuri sana yani, na mmoja wa watu wake wa karibu ambaye kwa saizi amezidi kuwa mtu wake wa karibu ni Diamond Platnumz, maana mchizi amekuwa akimtumia sana Noel katika kazi zake nyingi ambazo ameweza kufanya naye. Utaona hususan kama hii hapa, hii ni sehemu tu ambayo Noel pia aliweza kushiriki katika video ya Tanasha Donna na mpenzi wake Diamond Platnumz. So kitu chingine kuhusiana na Noel ni ukaribu wake, maana hivi karibuni, hata hivyo Noel hivi karibuni amekuwa karibu zaidi na masuperstar tofauti tofauti. Ukiangalia kwamba ameanza kupata platform yake, ni watu wameshaanza kumuelewa kwamba Noel ni nani na nini anafanya, yani ameshaanza kujibrand. Kwa hiyo inakuwepo sio vigumu kuweza kufanya kazi kama nilivyokuambia hapo awali. Saizi kuna wasanii kutoka mataifa makubwa mbalimbali ambao yanasifika katika muziki, so watakuja kufanya naye kazi. Saizi macho ya watu wote pia wanasubiria, huenda Nigeria akina Wizkid, akina na Davido, so ni watu ambao pia one day watakuja kufanya kazi na Noel. Kikubwa kinachotakiwa kufanyika ni maongezi tu, wakishaongea biashara ikikaa fresh watafanya naye kazi. Hata wewe mwenyewe unaweza ukatoa comment yako, ukatoa maoni yako kwamba je, unachukuliaje swala hilo? Je, unachukuliaje kwamba ana umodo ambao anaufanya Mr. Noel, vipi utampeleka mbali zaidi au ni nini, au nini afanye, nini akiongeze?